Demanding our nation back in the name of Jesus Christ. We declare Corona will not colonize us in the name of Jesus Christ. From today, Jehovah our Lord is able to guide our nation, is able to deliver us. Our nation belongs to God because the Bible says, blessed is the nation whose Lord God is their God. Lord Almighty God, the Bible says, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any nation. We declare Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege in the name of the Lord. Everybody pray, everybody pray, everybody pray. Maya soretai, rakamakataya, lekamako zekatai, lemasorina malakotaya, lekataya rabaganda. We declare Corona will not colonize Kenya in the name of Jesus Christ, because Kenya is a godly nation, is a righteous nation in the name of the Lord. The Bible says, blessed is the nation who the Lord God is their leader. Jehovah is our leader. Jehovah is our leader. Hata kama mti umekatwa, kuna tumaini. We want to declare there is hope for Kenya. There is hope for business people. There is hope for our schools. Kenya will go back to normal. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. We declare Kenya will go back to normal. Kenya will go back to normal. Hey! Sha.
Mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi chetu cha Neno la Neema. Kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu. Kwa leo mara tena sitakuambia tuungane na wengine kanisani kama vile ambavyo tunajua ya kwamba tuna kipindi ambacho tumekuwa nacho karibu tagia mwanzo wa mwaka, jambo ambalo limekuwa nzito ya kwamba not many people are able to access the altar ama kuingia katika mahali pa maombi. Lakini ninaomba ya kwamba neno la siku ya leo litaweza kutujenga kwa njia kubwa. Nitakueleza ukaweze kuketi chini, ukapate kusikiza na ukaweze kuwa makini, na Mungu ataweza kukubariki. Nimeletwa katika runinga hii na Bwana nikaweze kukutia nguvu, nikaweze kukuambia ya kwamba kila jambo ambalo hutokea katika dunia hii lina mwisho wake, lina mwisho wake. Na kwa hivyo nimeleta neno ambalo litaweza kukupatia tumaini kubwa, litaweza kupatia tumaini kubwa taifa letu la Kenya, kwa sababu tunajua ya kwamba taifa letu la Kenya liko mikononi mwa Bwana, na Mungu ndiye ako na neno la mwisho kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Hata kama tunajua ya kwamba tumetoka kutoka challenge moja ama changamoto moja kuingia kwa ingine, najua ya kwamba mwisho wake wote itakuwa ni Mungu kutukuka kwa njia kubwa. Ninasema hivi kwa sababu maandiko inasema kwenye kitabu cha Proverbs, yule ambaye aliyekuwa the wisest man ever lived on earth, that is Solomon, said these words. Alisema ya kwamba tutazame njia za mtu ambaye ni mkamilifu, kwa sababu mwisho wake itakuwa ni amani. Hata kama atasongwa na mambo mazito namna gani, mwisho wake itakuwa ni amani. Na kwa hivyo ninakutangazia mapema hii katika hii program ya kwamba that your end shall be peace. Your end shall be peace in the name of Jesus Christ. It doesn't matter what you have gone through. It doesn't matter what even now you are going through. But I believe that what Solomon said, that the ways of an upright man, the end of the ways of an upright man is peace. And so I declare peace is your portion in the mighty name of Jesus Christ. Ningetaka niwaeleze hili neno ambalo litaweza pia kukujenga, ya kwamba nimekuja kugundua ya kwamba ukisoma Biblia, neno la Bwana linasema ya kwamba from the time of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence, and it is only those that are forceful who shall take it by force. Ni wale tu ambao ni wenye nguvu wataweza kuteka ama kushukua ufalme ule. Na kwa hivyo ningetaka nikueleze wewe ambao umeketi mahali pale kusikiza, Maisha haya kuna wakati utakuta ya kwamba ni kutoka vita moja kuingia katika vita ingine, ni kutoka challenge moja kuingia katika challenge ingine, ni kutoka masumbufu moja unaingia katika masumbufu mengine, ni kutoka mambo ambayo ni mazito la unaingia katika mambo mengine ambayo ni mazito. Tukumbuke neno la Bwana pia, Paul akiongea alisema ya kwamba we are more than conquerors. Na ukisikia ya kwamba mtu ameitwa a conqueror ni kusema ya kwamba there are some battles ambazo ameweza kuconquer. Kuna mambo ambayo ni mazito, kuna vita ambazo ameweza kupigana na kushinda zile vita. Na akasema ya kwamba so at the head of it all, sisi tunaitwa juu ya washindi, tunaitwa washindi juu ya washindi. Na kwa hivyo ningetaka niseme ya kwamba wewe ambao unanitazama mahali pale, ukajipe nguvu, uwezo wa Bwana ukae pamoja naye. Alafu nikueleze ya kwamba wale wote ambao wanaomtumainia Mungu hawashindwi. Wale wote ambao wameweka Mungu kuwa ndio gao lao, wale hawashindwi katika vita zozote zile. Nimekueleza ya kwamba the kingdom of God and the kingdom of heaven suffereth violence, and it is only those that are forceful who shall take it by force. Kwa hivyo kuna wakati mwingine ni wewe mwenyewe utajiweka nguvu kwa njia kubwa sana. Usikubali moyo wako kushuka. Nikiongea hivi nitawaeleza ya kwamba jambo moja or one weapon of the devil ambao nimeona na anatumia sana katika maisha ya wateule, katika maisha ya watu pia ambao wametiliwa mafuta, na hata katika maisha ya watu ambao wakati mwingi hawajuani na Bwana. Ile weapon kubwa ambayo shetani huwa anaitumia ni mtu kufika mahali na kufa moyo. Na hiyo ndio huwa tunasema ya kwamba giving up. Na hata wakati mwingine tunasema ya kwamba you come to a point whereby you are weary and you are not able to pursue your vision. You are not able to fight more battles. Ukifika mahali pale, shetani huwa anajua ya kwamba you are very vulnerable. Weary people are vulnerable. Watu wote ambao unajua ya kwamba wamechoka, wale ni watu ambao wako katika hali ya hatari sana. Wanaweza wakamalizwa na shetani anytime. Na ndiposa ningetaka kila mtu ambao unanisikia, kama kuna area yoyote yako katika maisha yako ambao ulisikia ya kwamba umeingiwa na uchovu na ukasikia ya kwamba hauwezi ukaendelea, ninaomba ya kwamba kama vile ambavyo neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Psalm 68 and verses 9, linasema ya kwamba naye Mungu atatunyeshea mvua ya neema, atatupa nguvu tena, atapatia uzaliwa wake tena nguvu. Ni sisi anasema hivyo, atafanya mvua ya neema itunyeshee na atatupatia nguvu mara tena. Hiyo ni kusema namna gani? Those that are weary, it is my prayer ya kwamba Mungu atafanya mvua ya neema inyeshe juu ya maisha yako, upate nguvu tena. Anasema atapatia uzao wake nguvu tena, maana we ni uzao wa Mungu. Mungu akupatie nguvu tena, kwa sababu kuna watu ambao saa hii tunaongea kwa sababu ya mambo ambao wamepitia. Mesema juu ya maisha kuna vita baada ya vita. Unakuta ya kwamba kuna mambo mazito, kuna setbacks katika maisha, na kila mtu lazima tuelewe hivyo. There are setbacks in this life. Lakini hiyo sio kusema ya kwamba tuchoke na tuweze kuweka mikono yetu chini. Hapana, ni wakati wetu wa kutiwa nguvu na Bwana. Kwa hivyo kama umekuwa katika ile hali ambayo ni ya kuchoka, nimekuja hapa kukutabiria that the Lord Almighty God is giving you new strength in the mighty name of Jesus Christ, in whichever area. Labda kuna mtu ambao unanitazama, wewe ulikuwa mtu ambaye ni muombaji sana, ulikuwa ni intercessor mkubwa, you could pray for hours and hours, lakini ulichoka na ukaweka mikono yako chini. Ningetaka nikwambie wakati huo ndio wakati ulianza kushindwa katika vita zako, na kuombea katika jina la Yesu Kristo, na sitakosa kuirudia tena Psalm 68 and verses 9. Mungu akunyeshee mvua ya neema, akakupe nguvu tena za kuweza kusimama na kuanza kuomba tena. Kuna watu ambao unanitazama kwa sababu wewe ulikuwa mtu ambaye unafunga kula chakula sana, unatafuta uso wa Mungu kwa njia kubwa sana, unaenda kufunga almost every week, every month unachukua nafasi yako ya kufunga kula chakula, lakini lile jambo ulichoka kwa sababu labda uliangalia na ukaona ya kwamba ni kama fasting zako hazizai kitu chochote.
Niko hapa kukujenga na kukuinua ya kwamba unaweza tena ukaanza kufunga kula chakula, kwa sababu hakuna fasting, hakuna prayer ambayo huwa inapotelea chini. Zote zinaenda katika nini? Katika kwenye kiti cha enzi. Na neno la Bwana linasema ya kwamba do not be weary of doing good, because in due time God will reward you. Katika hizo fasting zote ambao umeshawahi fast, katika ile kuomba ambao umeshawahi omba, kama umefika mahali pale pa kuchoka, ningetaka Mungu akunyeshee mvua tena, kwa sababu in due time God is going to reward you. Mungu ataenda kukuzawadi kwa njia kubwa sana. Na ningetaka nikueleze hii kwa sababu kuna neno ambalo limeandikwa kwenye kile kitabu cha Exodus, is it Exodus 17, mahali ambapo Musa walipigana vita kubwa sana na Waamaleki. Na Mungu akamwambia Musa, Musa, hizi vita utaweza kushinda, lakini ambia Joshua aende kule chini kwa mlima, mahali ambao vita zimechacha. Mwambie aende mahali pale, achague watu wa vita, waende katika kupigana na Waamaleki. Na Mungu akahakikishia Musa, akamwambia ya kwamba I am going to wipe out the Amalekites from the face of the world. Nitawatoa wote, nitawamaliza. Alafu yeye akaambiwa, wewe pamoja na Aaron ambaye alikuwa ni kuhani mkuu na Huri, njooni katika mlima, alafu wewe ukashike ile fimbo yako. Na yeye Biblia inasema ya kwamba wakaenda katika mlima, na wakati wowote wale Musa aliinua mikono yake kuomba, Joshua kule chini alikuwa na shida vita. Lakini neno la Bwana inasema ya kwamba wakati Musa mikono yake ilichoka akaiweka chini, Joshua alikuwa anashindwa vita. Kwa hivyo shetani huwa ana capitalize sana katika maeneo yetu, na ni weapon huwa anaitumia wakati sisi tuna grow weary, wakati tunachoka kuinua mikono yetu kwa Bwana, ama kuinua mikono kwetu kwa Bwana tunaona ya kwamba ni kama haileti manufaa ama haileti nguvu zozote. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba kuna watu ambao waliweka mikono yao chini na kutoka mahali pale wameshindwa vita, wameshindwa vita. Biblia inasema ya kwamba every time the hands of Moses, servant of the living God, remained lifted on high, Biblia inasema Joshua could win the battle. Lakini wakati wote ile mikono ilirudi chini, Yoshua angeshindwa vita. Ningetaka nikwambie ya kwamba inua mikono yako na kila jambo ambalo umelianzisha, usikubali kuchoka. Usikubali kuchoka. Kuna watu ambao wameanza mambo mengi, alafu wakati walikuta setback mbili tatu ama stumbling blocks, ukakuta ya kwamba ameliashiria lile jambo, naye shetani anashangilia kwa sababu anajua ya kwamba hapo sasa hauwezi ukapita, kwa sababu ni mahali ambapo wewe umechoka. Ningetaka nikwambie kwamba Mungu akupatie nguvu. Mungu akupatie nguvu tena. Kuna watu ambao walikuwa na maono makubwa, wananitazama siku ya leo. Wewe ulikuwa na maono ya uinjilisti, lakini tu kwa sababu ya kutukanwa na mlevi, ukihubiri mahali pale, mlevi akapita hapo, akakueleza tu neno moja, akakurushia neno moja, akakurushia jambo ambalo haukulipenda, ukachoka, ukasema ya kwamba Mungu angekuulizia. Ningetaka nikuambia kwamba encourage yourself and move on. Encourage yourself and fight the battle, because the kingdom of God suffers violence. It is only those that are violent who shall take it by force. Kila mtu lazima aelewe hivyo. Lazima ifike mahali uweze kujipatia nguvu, kujiweka nguvu kamili ili ukaweze kushinda vita. Siwezi nikasahau kuongea juu ya Daudi. Kwenye kile kitabu cha 1 Samuel chapter 30 utakuta ni mahali ambapo Daudi alifika mahali katika kijiji chake cha Ziklag akitoka kwenye vita, akashinda vita, lakini wakati alirudi kwenye kijiji chake akakuta ya kwamba kile kijiji kimechomwa, wake wa watu, wanaume wote wameshukuliwa, and then vitu zote zimeenda. Na mahali pale neno la Bwana linasema ya kwamba akashindwa atafanya namna gani. Manake hata wale wanaume wote ambao walikuwa kwa vita pamoja naye walikuwa wanaongea wakisema ya kwamba they will stone him, kwa sababu waliona kama yeye ndio sababu ya wao kuingia katika jambo lile ambalo lilikuwa ni ngumu sana. Na neno la Bwana linasema ya kwamba and David encouraged himself in the Lord. Na Daudi akajipa nguvu. Daudi akajipa nguvu.
Nataka uamuke, ujipe nguvu my brother. Nataka uamuke my sister, ujipe nguvu. Haya maisha ni juu ya vita, na zile vita Mungu ametuhakikishia tutaweza kushinda kwa sababu yuko kwa upande wetu. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alijipa nguvu, akatafuta nafasi ya kuomba mbele za Bwana na akauliza Mungu ya kwamba should I pursue? Naye Mungu akamwambia ndio. Akamwambia ya kwamba utafuatilia, pursue, you will overtake and you will recover everything. I want to encourage mtu ambaye ulifika mahali kwa sababu either watu walikuendea chini chini, watu walikufungia njia na ukafika mahali ukaona ya kwamba hauwezi ukaendelea. Nataka uamuke tena. Mungu anasema ya kwamba wake up. Encourage yourself, pursue, because you will overtake and you will recover everything. Mambo yote Mungu atakupatia zile nguvu. Kumbuka nikwambia ya kwamba Paul akiongea mahali anasema ya kwamba if the Lord be on our side, if the Lord be on our side, who can be against us? Nataka kuongeza niseme ya kwamba if the Lord be on our side, we will remain victors in Christ Jesus. Sisi tutaweza kuwa washindi kama Mungu yuko upande wetu. Kuna uwezekano hauna silaha, kuna uwezekano hauna nguvu, kuna uwezekano watu wakikuangalia ni mdhaifu, lakini bora tu Mungu awe kwa upande wako, lazima uende kushinda na haya maisha utayafurahia. Ninasema hivi nikijua ya kwamba watu wengi waliochoka walikufa. Watu wengi waliochoka walikufa. Ni watu wangapi ambao mnaonitazama na ulikuwa na maono makubwa sana, maybe ya kujenga nyumba, ya kujenga nyumba yako, ya kujenga hekalu, ya kuinua biashara yako, lakini ikafika mahali wakati ulikuta kuna ukuta ambao hauwezi ukapita, ukashoka na ukakuta ya kwamba hayo maono yalikufa. Kwa sababu kule kushoka inakuwa ni weapon ya shetani, na shetani ni muuaji. Biblia inasema in the book of John chapter 10 and verses 10b and verses 10a inasema ya kwamba a thief comes to steal, to kill and to destroy. Yeye ni muuaji. Ataua maono ukicheza. Ataua hiyo hali ambayo ni yako ya kuinuka. Ukicheza na kusema ya kwamba unasikia uko mdhaifu na kusema umechoka. Ndiposa nimekuletea neno la kukuencourage. Wake up in the name of Jesus Christ. Kuna uwezekano iwe ulikuwa umesita sita, lakini amuka tena katika jina la Yesu, ujipe nguvu. Ujipe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Zote tujue hata neno la Bwana linasema katika ufalme wa Mungu sio kwa watu ambao husitasita na kuangalia nyuma, kwa sababu kifo kiko. Sio watu wa kusitasita na kuangalia nyuma. Usiangalie nyuma, yamepita yamepita, na usihesabu every time, kwa sababu ninasikia uwezo wa Bwana unakuja juu ya maisha yangu. Kuna watu ambao wamesitasita kwa sababu ya maovu waliyoyatenda. Ningetaka nikuambie sisi zote Biblia inasema ya kwamba tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Na hata kama mtu akisema ya kwamba yeye mtakatifu mbele za Bwana ama yeye sio mwenye dhambi, Biblia inasema ya kwamba yeye ni mdanganyifu. Lakini neno la Bwana inasema ya kwamba pamoja na hayo there is forgiveness in Christ Jesus. Kunao kusamehewa kwa dhambi. Basi ukijua umesamehewa, amuka na uweze kuendelea. Usivutwe nyuma na mambo yaliyopita ambayo yamefanya you may be uweze kusimamisha maono yako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nyumba ambayo ulikuwa na maono ya kuijenga, unaweza ukaijenga na kuimaliza if only you encourage yourself. If only you encourage yourself. Hiyo biashara ulikuwa unasema ya kwamba utaifanya mpaka uwe an international businessman or business lady. Let me tell you the truth, your vision is valid, it can come through if only you encourage yourself in Christ Jesus. Alafu kumbuka katika dunia hii imejaa watu wa kuvunja mtu moyo. Usije ukawasikiza. In fact, wengi ambao mnaonitazama, kile kilifanya ushoke ni kwa sababu ulisikiza opinion za watu wengine. Ulisikiza opinion za watu wengine. Ningetaka nikueleze hivi, funga masikio yako kwa wanadamu, fungua masikio yako kwa Mungu, because it is only God who will never discourage you. God will never discourage you. God will never, and I repeat once again, God will never discourage you. Watu wote waliofika mahali wakachoka walikufa. Kuna mfalme mmoja alipigana vita sana, alikuwa anaitwa Shishaki. Shishaki was a powerful man, very powerful. Alipigana vita na wafalme wa Israeli. Lakini wakati alichoka, Akakimbia kwa nyumba ya mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jaeli. Akamefika mahali pale amechoka, akapatiwa maziwa, akalala kwa sababu ya uchovu. Wakati alilala kwa sababu ya uchovu, neno la Bwana linasema ya kwamba yule mama akajua huyu ndiye adui ambaye amesumbua Israeli. Alishukua tu nyundo na akashukua pin, akaenda akamgongea kwa kichwa na akamua mahali pale. Na Biblia inasema alikufa kwa sababu this man was weary. Ningetaka nikwambie, don't allow the devil to kill your vision. Kama wewe uko mahali pale unapigania familia yako, usichoke kwa hiyo familia. Umepigana vita sana. Umepigana vita za ulevi kwa familia yako. Don't be weary in Jesus' name. Umepigana vita za poverty in your family. Don't be weary in Jesus' name. I'm here to encourage you. Give yourself, encourage yourself, wake up and move on in the name of Jesus Christ, because victory is on your side. Victory is on your side. Ningetaka nikuombee. Nataka niombee wale wote ambao umesukumwa na magonjwa mpaka umefika mwisho na umechoka. Nataka nikuambie ya kwamba magonjwa sio yaliyokuleta katika dunia hii, hayana uwezo wa kukutoa katika dunia. Niamini vile ninavyokueleza, kwa sababu ni kwa Roho wa Bwana. Nataka nikuombee na Mungu ataweza kubariki maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea mtazamaji ambaye amesukumwa na magonjwa mpaka amefika mahali pa kuchoka and giving up. And I declare in the mighty name of Jesus Christ ya kwamba nguvu za Mungu zinakuja juu yako na Mungu anakuponya arthritis. Mungu anakuponya hayo magonjwa ya kifafa, hayo magonjwa ambayo ni ya kisukari. Mungu anakuponya kansa katika jina la Yesu Kristo, aina yote ya kansa. Mungu anakuponya HIV and AIDS. Mungu anaponya figo zako. Mungu anakupatia maini mapya katika jina la Yesu Kristo. Wale wamesumbuka na depression na magonjwa ambayo chanzo chake ni mapepo, in the mighty name of Jesus Christ, I rebuke that spirit in the mighty name of Jesus Christ ambayo inasababisha hayo magonjwa, and I declare the power of healing upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba Mungu akaweze kukuponya asma. Mungu akaponye kifua chako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kuanzia saa hii Mungu akakuponye pneumonia in the mighty name of Jesus Christ. Wale wamesumbuka na uti wa mgongo, I declare that God is healing you in the mighty name of Jesus. Baba, ninaomba ya kwamba kuanzia saa hii nimeleta hili neno lako la uponyaji. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wagonjwa wote na magonjwa ya kila aina yakaondoke na watu wako wakapone katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. May God bless you so much. Ninataka niombe kwa sababu ya wale ambao hawajaokoka. Labda wewe ulirudi nyuma, wewe ni backslider. Utasema nyuma yangu. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ukaniokoe, niondolee dhambi na makosa yote. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku hii ya leo, mimi ni kiumbe kipya, nimeokoka. In Christ Jesus nimeomba na kuamini. Mungu akaweze kukubariki. Nataka niombee wale wote ambao wamechoka na familia zao. Umefika mwisho katika familia yako, naomba that God is going to encourage you. Naomba ya kwamba Mungu ataenda kukupatia nguvu mara tena katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wote ambao umefika mwisho, nimekuletea neno ambalo limekusaidia na litakusaidia milele. Nimesema ya kwamba Isaiah 68 and verses 20 ambayo inasema njia za kuokoka, njia za kuokoka ziko na Mungu wetu, na pia njia ambazo hutuondoa kwa mauti ziko na Jehova. Na ninaomba hilo neno likawe your portion. Father, in the mighty name of Jesus, ninaombea wale wote ambao wako na masumbufu na wamefika mwisho katika masumbufu ya kutafuta kazi, wengine ni masumbufu ya familia. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kuanzia siku ya leo ukawapatie nguvu tena, kwa sababu Bwana unawatoa katika ile hukumu, unawatoa katika ile mazito, unawatoa katika zile changamoto za kifamilia. Utukuzwe Bwana na uheshimiwe daima. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mungu awabariki sana. Nataka niombee wale wote ambao ungetaka nitumie pesa zako kwa sababu ya kulipia hii program, na Mungu ataweza kukubariki. Unatuma sadaka yako kwa ile nambari ambayo nimekuwekea mahali pale. Ninaomba ya kwamba pesa zako hazitapotea kwa magonjwa, pesa zako hazitapotea kwa mambo ambayo ni ya kishetani katika jina la Yesu Kristo, na ya kwamba Mungu akabariki kazi ya mikono yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninabariki mtazamaji na wote ambao wanaojitolea pesa zao. Ninaomba ya kwamba Mungu wa Israeli ukabariki kazi ya mikono yao, ukawapanulia mipaka, nao mkono wako ukawe juu ya maisha yao milele daima. Nimeomba baraka in Jesus name. Mungu akaweze kuwabariki mara tena. Kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Wanderi kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa mjini Kiambu, nikiomba ya kwamba Mungu akakuzidishie neema, kibali cha Bwana kikawe juu ya maisha yako, na utukufu wa Bwana ukakufunike miaka yako yote, wewe pamoja na uzaliwa wako. Mungu akakubariki. Shalom, shalom.
We are demanding our nation back in the name of Jesus Christ. We declare Corona will not colonize us in the name of Jesus Christ. From today, Jehovah our Lord is able to guide our nation, is able to deliver us. Our nation belongs to God because the Bible says, blessed is the nation whose Lord God is their God. Lord Almighty God, the Bible says, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any nation. We declare Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege in the name of the Lord. In everybody pray, everybody pray, everybody pray. Maya soretai, rakamakataya, lekamako zekatai, lemasorina malakotaya, lekataya rabaganda. We declare Corona will not colonize Kenya in the name of Jesus Christ, because Kenya is a godly nation, is a righteous nation in the name of the Lord. The Bible says, blessed is the nation who the Lord God is their leader. Jehovah is our leader. Jehovah is our leader. Hata kama mti umekatwa, kuna tumaini. We want to declare there is hope for Kenya. There is hope for business people. There is hope for our schools. Kenya will go back to normal. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. We declare Kenya will go back to normal. Kenya will go back to normal. Hey! We declare that our businesses will go back to normal. We refuse to be colonized by Corona in the mighty name of Jesus, because this nation is a God-fearing nation. In the name of the Lord. Everybody tutainua mikono yetu as we declare these declarations in the name of the Lord. Blessed is the nation whose Lord God is their leader. We want to declare Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. We are calling Jehovah Rapha, the Lord who healeth all our diseases. Lord, we pray. We pray declaring the name of Jesus is above all sicknesses, is above all diseases. The name of Jesus Christ. We exalt the name of Jesus. We exalt the name of Jesus. And Lord Almighty God, we pray in the name of Jesus Christ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩrokire kũrũgamia bũrũri. We declare Corona will not colonize Kenya. We declare businesses will go back to normal. Schools will go back to normal. In the name of the Lord, churches will go back to normal. Hey, even our judiciary will go back to normal. Even legislature will go back to normal. Our parliament will go back to normal. We refuse Kenya to be taken siege. We refuse Kenya to be taken hostage. We declare Jehovah Almighty as our leader in the name of the Lord. In the name of the Lord. In the name of the Lord. Bwana, kwa haya madhabahu, we are calling our nation Kenya to go back to normal. We are calling our nation Kenya to go back to normal. Kenya You belong to God. Kenya, you belong to God. Kenya, you belong to God. Hey, hey, we worship your name. We worship your name. We worship your name. He is our God. Hey, tumshangilie Bwana. Glory be to God. Praise the name of the Lord. Kenya belongs to God. Our nation belongs to God. Ngai ũrĩa watũmbire agĩtũiga Kenya, hii ni yeye yuko na our last word, neno la mwisho liko na yeye.